Mungu ni mwema kila wakati. Wapendwa taifa la Mungu, tumekusanyika mahali hapa kanisani humu kumwaga mpendwa wetu, kuadhimisha maisha ya dada yetu Christina Mathew. Tunaendelea kuwapa pole ndugu, watoto, majirani, wanajumuiya, lakini na taifa zima la Mungu kwa namna pekee Radio Maria Tanzania, Sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Tumesikia katika sehemu ya somo la kwanza, mtu wa hekima anajiuliza baada ya tafakari ndefu, hivi maisha haya maana yake nini? Ukomo wake ni nini? Watu hawa tulioshiriki nao maisha tukafurahi hapa duniani wanakwenda wapi hasa? Anatupa faraja pia dada yetu Christina Mathew ambaye tumeshiriki naye maisha, tumeabiri naye katika safari ya mambo mengi. Anatuambia tusife moyo, kwa sababu roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Bwana, wamo mikononi mwa Mungu. Katika lugha ya haraka haraka, walio wengi tutatumia simu za mikononi. Mara kadhaa unaweza ukampigia mtu simu, kama simu inatumika wanakuambiaje? Ndugu mteja, simu yako itaunganishwa mara tu ya huyu mtu akimaliza kufanya mazungumzo na mtu mwingine. Kwa hiyo tunakuwa na uvumilivu, tunasubiri zamu yake inapokwisha na sisi tunaunganishwa. Dada yetu yeye amepokea simu yake, sisi tunangoja ya kwetu, yake imeunganishwa. Yaani safari yake aliyoanza kwa njia ya ubatizo, katekesi inatuambia tumeumbwa kwa lengo tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie, hatimaye tufanyeje? Tufike kwake mbinguni. Na kufika kwake mbinguni hakuna namna nyingine mpaka kupita katika daraja hili, kifo. Ndio mtu mwenye hekima akasema, hawa wanaopita katika daraja hili wanakwenda katika amani ya Bwana. Wapendwa wa taifa la Mungu, kifo ni njia, kifo ni daraja. Mama Kanisa anatukumbusha akisema, kwa njia ya kifo tunarudia kule ambako sisi tumealikwa kwenda, tunarudi nyumbani. Hivyo sisi ni wasafiri. Katika prefasio ya wafu, Mama Kanisa anakiri akisema, kudhihirisha kwamba kifo sio mwisho wa maisha yetu wa Kristu, bali ni mwendelezo au ni daraja la kuvuka kwenda upande wa pili. Kanisa linasali likiimba linaposema, E Bwana, maisha ya waumini wako hayaondolewi bali yanageuzwa tu. Nao wakisha kupitia maisha haya wanapata makao yasiyo na mwisho kwako mbinguni. Hivyo tumekuja kuadhimisha maisha ya mpendwa wetu ambaye ameshiriki nasi na kwa sasa tunamkabidhi kwa Bwana, yeye mwenye huruma. Katika nasadiki tunakiri pia juu ya ufufuo wa wafu, tukiungama ushirika wa watakatifu, kwamba mimi na wewe tuko safarini kuelekea kule ambako Mwenyezi Mungu ametuita na ametuumbia. Kanisa la wasafiri, kanisa la washindi na kanisa la wateswa. Mimi na wewe tuko safarini, tuko katika hija. Hija hii ndiyo tumeisikia katika somo la pili, kwamba yale matendo yetu yataambatana nasi katika maisha haya, lakini na baadaye katika uzima wa milele.
Mpendwa wetu dada Christina amezaliwa kama wengine wote na akapewa jina jipya Christina kwa njia ya ubatizo. Akaanza safari, akaanza maisha ya imani. Katika hali hii akajifungamanisha kwa namna pekee na uinjilishaji kwa njia ya redio na mitandao ya kijamii. Hivyo tunapata faraja, tunapata nguvu, kwani Yesu amesema, mtu akinitumikia na anifuate, ili pale nilipo na mtumishi wangu ndipo atakapokuwapo. Hivyo tunapoadhimisha maisha ya mpendwa wetu, tunatiwa faraja kwamba yeye aliyekubali kuitikia mwaliko katika ubatizo na zaidi sana akatimiza ule mwaliko wa Kristo kumtumikia, hakika tunamkabidhi ili pale alipo Kristo na huyu mtumishi wake Christina Mathew hapo awepo. Katika safari tunapita kama ambavyo katika safari za kila wakati, yawezekana kama mwanadamu alichafuliwa na ulimwengu, ndio maana tunakuja hasa kumwombea. Waswahili husema mkeka kuchanika sio mwisho wa nini? Wa safari. Tunapokuwa katika magari yetu, ukipiga pancha uishii pale, unatafuta tairi la pili, unarekebisha lile lile, ili mradi kiu yako iwe ni kufika kule ambako unasafiri, unaabidi kwenda. Hivyo katika adhimisho ya misa takatifu tunamkabidhi dada yetu kwa Kristo mwenye huruma, ili lile tumaini aliloanza nalo lililomsukuma kujiunga na watangazaji wa habari njema kupitia Radio Maria Tanzania hakika liweze kutimia. Watatusomea katika wasifu wake au hata huko ambako atazikwa, walau kile ambacho kiko live ni mtu ambaye kwanza alikuwa mcheshi. Hebu mtazame picha yake, amekasirika na nani? Mbili, tangu alipoanza utume huu, mara Mpanda, mara Kigoma, mara Nzega, huko kote ameacha mbegu ya watu kujitoa, watu kujiimarisha katika kuendeleza uinjilishaji kwa njia hii. Haya yote alikuwa anamtumikia Kristo Bwana, na hivyo mtu akinitumikia anifuate, ili pale nilipo na mtumishi wangu ndipo atakapokuwapo. Hivyo dada yetu amemtumikia, na sasa Kristo Bwana anamuita amfuate. Ndio maana katika Injili tumesikia Yesu anakiri wazi kwamba wale wote anipao Baba watakuja kwangu. Katika maisha haya amevutwa katika imani, akajiunga na kanisa la wasafiri kwa njia ya ubatizo. Lakini zaidi sana sasa katika kifo, Kristo Bwana anamuita tena kwamba njoo kwangu wewe uliyesumbuka na kulemewa katika maisha haya, upate kitulizo. Ndiyo kazi hasa ambayo ameikiri dada yetu ya kuendelea kuitikia mwaliko wa Kristo. Pale ambapo alitumwa kwenda kufanya utume, alingamua ni nguvu ya Kristo inatenda kazi kupitia hao wanaomuita. Hivyo hakusita kwenda kwa furaha, na huko kila wakati alikuwa chachu. Wanaofuatilia maisha ya Radio Maria Tanzania katika kusikiliza, mara kadhaa dada huyu Christina Mathew amekuwa akibeba kombe kule Mpanda. Ni kampeni gani ile alikuwa anaibeba kila wakati?
Marathon. Ameenda Kigoma, amefanyaje? Amepindua meza. Ni kwa sababu ya nguvu ya ndani aliyokuwa nayo iliyomsukuma kuhakikisha watu wanapata habari njema na sauti ya Kikristo inawafikia wengi. Walipoguswa wengi, hivyo wakawiwa pia kutolea yale waliokuwa nayo kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana. Hivyo dada yetu hakika amejitahidi kutimiza yale mapenzi ya Baba. Kwetu sisi tunamkabidhi kwa Kristo Bwana na huruma yake. Tumekuja kanisani tukifuata maneno ya Mtakatifu Monika aliyomweleza mtoto wake Augustino. Katika kufa akasema, mwanangu, siku zangu zimekwisha, ninakufa sasa, unizike popote pale, lakini kamwe usinisahau katika altare ya Bwana, katika adhimisho la misa takatifu, kwani hii ndiyo sala kuu ambayo kwayo inatupatanisha na Mungu. Ni sadaka endelevu ya Kristo msalabani aliyoitoa kwa ajili ya wokovu wetu. Tunamkabidhi dada yetu kwa Kristo mwenye huruma ili tumaini lile aliyokuwa nalo litimie katika Mungu mwenyewe. Somo la kwanza pia limetukumbusha kwamba hawa walio katika matumaini ya Mungu, japo machoni pa watu wanaonekana wamekufa, lakini kwao wamejawa taraja la kutokufa. Japo wanarudiwa kwa muda, lakini wamejawa na nguvu ya kuunganika naye. Kwamba wanarudiwa kwa muda, ndio tumekuja kumwombea mpendwa wetu, kama kwa sababu za kibinadamu, kwa sababu ya malimwengu, mimi na wewe tulibadili nia yake njema. Sasa Mungu mwenye huruma amrehemu, Mungu mwenye huruma amkaribishe katika ushirika ule watakatifu tunaukiri na kuimba kila wakati tunaposema, raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Mwisho, wanafamilia, tuseme tena poleni. Kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu aileta furaha katika familia kwa namna hii ya dada Christina, yeye mwenyewe aendelee kuwa faraja na kitulizo kwenu nyote, wana familia ya Kiluvya na jumuiya ambapo amekuwa akishiriki sala na mikutano ya kiimani, tunawapa pole. Familia nzima ya Radio Maria Tanzania, poleni sana kwa kuondokewa na mpendwa wetu, rafiki, jembe katika utume. Lakini kama ambavyo Yesu mwenyewe anasema, msifadhaike mioyoni mwenu. Tunamwamini Mungu, tumwamini na yeye aliyemleta kati yetu na sasa amemtwaa ili amkamilishe na tumaini la kuungana naye liweze kutimia. Hivyo kwa pamoja tufarijiwe na maneno yale yale ya maandiko matakatifu kwamba kwa Baba kuna makao, la sivyo nisingeliwaambia. Nitakuja tena ili niwatwae kwangu, ili pale nilipo nanyi muwepo. Hatuwezi kuwa pale alipo Kristo baada ya maisha haya kama hatupitii kifo. Hivyo daraja hili tuliendee, tusiogope kufa, tuogope tunakufa namna gani, kwa sababu ni hakika ni mgeni anayemtembelea kila mmoja wetu. Basi tujiweke tayari kwa ajili ya kumkaribisha mgeni huyu. Katika maisha ya kila siku, ukipewa taarifa kwamba anakuja mgeni tena kutoka ukweni, huwa tunajiandaa. Hata kama siku hiyo umepika msusa, yawezekana ukakimbia gengeni ukatafuta visamaki na vitu vingi, kubadilisha mazingira kwa ajili ya mgeni unayemheshimu na ambaye anatoka sehemu rasmi. Hivyo kifo ni mgeni wetu sote. Hapigi hodi, hasemi ni lini, lakini yu anakuja. Basi tujiweke tayari kwa lile moja tu ambalo Yesu anasema, upendo ndio utatusaidia Kuweza kuhitimisha vema maisha yetu. Hivyo matendo yetu mema ndiyo yataambatana nasi. Tujitengenezee marafiki, lakini matendo mema yawe rafiki anayeambatana nasi daima, matendo ya upendo. Anasema Mtakatifu Teresia, hakuna utakatifu isipokuwa tunapojikita katika maisha ya huduma, na huduma hii tunaifanya katika upendo mkubwa. Tuombe upendo huu utawale kwetu ili amani ya Kristo itutulie na mwisho tuungane naye kwa milele yote. Dada Christina, Mungu amekupenda, akukamilishe katika yeye, ili na sisi siku moja tuungane nawe katika uzima wa milele. Apumzike kwa amani.